Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Katika darasa lililopita tuliweza kuangalia ni vitu gani ambavyo mtu mwenye josho la janaba akivifanya vitu vile havitokuwa ni sahihi, kwa maana ya kwamba itakuwa ni sawasawa na mtu ambaye hakufanya vitu hivyo. Tabaan, ibada hizo tulizitaja na tukaziainisha katika kipengele kilichopita. Darasa letu la leo litaangalia yale mambo ambayo mtu mwenye janaba ni haramu kuyafanya. Tabaan, kuna tofauti kati ya darasa lililopita na la sasa hivi. Sasa hivi vitu hivi ni haramu kwa maana ya kwamba akivifanya mtu mwenye janaba anapata dhambi vitu hivi kuvifanya. Vitu hivyo ni vipi? Kitu cha kwanza, masu kitabatil Qur'anil Karim, kushika herufi za Qur'ani. Mtu ambaye ana josho la janaba ni lazima aoge kwanza ili aweze kushika herufi za Qur'ani. Unapofungua msahafu una josho la janaba, huruhusiwi kama una janaba kugusa zile herufi za Qur'ani kwa sababu ni haramu, mpaka ujitaharishe na janaba ndiyo unaweza ukafanya hivyo. Kitu cha pili, masu asmaillahi taala wa sifatihi lkhasati bih, kushika majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu ni haramu kwa mtu ambaye ana janaba, na zile sifa ambazo zinamuhusu Mwenyezi Mungu tu, asifiwi kwa sifa hizo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha tatu ni masu asmail anbiyai wal a'immati alayhimus salam. Rai mashuhuri ya maulama taban wanasema kwamba mtu mwenye janaba pia, achilia mbali majina ya Mwenyezi Mungu, majina ya mitume pia hatakikanwi kuyagusa, na vile vile majina ya maimamu. Kwa wafuasi wa Ahlul Bait wanafahamu ni nini makusudiwa ya maimamu. Taban tunawakusudia hapa ni wale maimamu 12, majina yao pia mtu ambaye ana janaba ni haramu kuyagusa popote pale yalipoandikwa, si lazima iwe ni kwenye kitabu. Vile vile majina ya Mwenyezi Mungu popote pale yalipoandikwa, si lazima iwe ni kwenye kitabu. Vile vile Qur'ani popote pale ilipoandikwa, si lazima iwe ni kwenye kitabu. Ukiwa na janaba ni haramu vitu hivyo kuvigusa kwa mikono yako. Kitu chengine, dukhulul masjidil haram, kuingia msikiti Masjidul Haram wa Masjidun Nabi, na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa in kana binahwi ijtiyaz, hata kama yule mtu atakuwa anapita, haifai kama ana janaba kuingia katika moja ya misikiti hiyo. Na vile vile almakthu fi ghairi almasjidaini min almasajid, kukaa katika misikiti mingine. Mtu atakapokuwa ameona msikiti akaenda akakaa ndani ya msikiti hali ya kuwa ni mwenye josho la janaba, yani hajaoga janaba, ni haramun kwake yeye mtu yule kukaa msikitini. Tabaan, sharti nyingine zinazofuata tutakuja kuzielezea katika kipindi kinachofuata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin.